Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameamua kutoa bonge la ushauri kwenda kwa Paula anko wake huyu, na tunafahamu Juma Lokole ambavyo alivyo karibu na familia ile ya Kajala Masanja. Baada tu ya kuwa ametoka kwa Harmonize, basi Juma Lokole amekuwa ni moja kati ya familia mwanafamilia wa Kajala Masanja pamoja na Paula. Sasa Paula kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka kuhusiana na hiyo ndoa yake ambayo watu bado wanitilia shaka na nini, lakini ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kwa kuposti picha akiwa anasikiliza ngoma ya Yami.
Kisema una machafu mengi,
Walisema una machafu mengi sana,
siyaoni,
mbona lakini mimi siyaoni, kwako ni kipofu.
nimekwama shimo la mapenzi,
Amekwama kwenye shimo la mapenzi,
mi kwako nishatulizana,
anasema kwake ashatulizana,
kung'oka siwezi
kung'oka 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 hawezi.
mimi oh,
Anasema yuko hoi mno,
oh, oh,
hoi sana ise.
oh. Nyoyo zetu
Anasema mioyo zao
zimeshikamana, baba
zimeshikamana kinyama, mchizi ameziba ufa,
umeziba ufa, kasoro zetu
do zile kasoro zao.
twavumilia na twatenganishwa na kufa,
Anasema wavumiliane, watenganishwe na kufa tu,
si kati yetu dosari hakuna, baby umenichepachepa
sio kati yao tu. Ah, Yami Yami bwana anasikilizwa hapa na Paula.
mimi oh,
Alafu Paula anasema asante mume wangu. Ndo kitu ambacho Paula amekiandika, asante mume wangu, akaweka emoji ya ring. Juma Lokole akaja kuwa mtu wa kwanza hapa kucomment kwa kusema kwamba zingatia maneno yangu please, zingatia maneno yangu please. Paula anasema shemeji hatakiwi kununa hata siku moja anko. Shemeji hatakiwi kununa hata siku moja anko. Akaja akasema Juma Lokole friji lako aligandishi kabisa. Akaja akasema kweli kabisa Juma, kwa sasa kwamba kaoa Mr Ben. Akaja akasema anko Juma. Akaja akasema Juma kama Juma, kwa sasa kwamba anko kama anko, akatoa ushauri wake. Anko kama anko akatoa ushauri wake. Paula anasema yuko hoi sana
oh, tumependeza,
na wamependezana mno, wamependezana mno na Ali.
tunapendezana,
Na anasema bwana, sasa hivi mumwite Mrs Ali. Yale majina yenu ya kihunihuni, Paula mara sijui nani, muache, mwiteni Mrs Ali, mke wa Ali Official.
Tumependezana,
Noma kweli. Haya bwana,
tumependezana,
anasema wamependezana sana. Watu wanasema mbona bwana harusi kavaa nini? Kavaa hereni.
tunapendeza,
Hiyo imekaaje hiyo? Lakini anawaambia fuateni maisha yenu. Ya kwake hayamuhusu, ya kwake hayakuhusu au hayawahusu.
tumependeza.
Noma kweli mtu wangu. Huyo ni Paula anasema asante mume wangu kwa kunivisha pete na kuniheshimisha, kwa sababu ni wengi walikuwa wananiona kama ni mtu mwenye tabia tabia fulani hivi za kutoeleweka. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mrs Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana, kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike iftari mama, kapike iftari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Akaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi, mnaachana mnarudiana tena. Akaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Akaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa.
Umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa saa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mamako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu. Kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Kwa sababu kwamba Paula mara Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto. Kwa sababu kwamba umependeza sana ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujimwambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.